Sikia binti, nadhani leo ndio itakuwa mwisho kukaa hapa. Tutatoka hapa kwenda kumtafuta baba yako. Tafadhali iweke sawa memori yako. Sehemu yoyote unadhani wewe na baba yako mliwahi kupita na mkakaa, tutapita leo, na tukimkosa nitajua wapi pa kupeleka. Huenda nikakurudisha pale ambako ulikuwepo mara ya mwisho na baba yako, ili yeye akutafute wewe. Yaani kama baba yako angekuwepo na umuhimu na wewe, sasa hivi angeshangaika. Kuna misikiti huko ungeshatangazwa, tungesikia rahisi sana kukupeleka. Kuna media kibao, kuna social media, angeposti hata picha zako tu, ingekuwa rahisi wewe kuonana na babako. Lakini yeye ajali, ka relax huko, na huenda labda yuko na mama yako. Kwanza siku zote tunakaa hapa, haujawahi kumzungumzia wewe mama yako. Wewe mama yako yuko wapi?
Mama yangu alimkataa baba yangu na mimi. Kwa hiyo tulikopo tu tunaishi mitaani, hatuna sehemu maalum.
Yaani imekuwa kama familia fulani ya machokola. Yaani hamjawahi kuwa sehemu moja, mnatangatanga. Na mwili wako mdogo ila unajitahidi kula. Kifupi tu hapo unatumalizia chakula mamangu. Na mimi hapa nimeshangaika, kazi nimekosa. Madili kila napoenda yanakwama. Na huenda labda umenibebea mikosi, ila siwezi kusema hivyo. Nahitaji kuwa na moyo wa ujasiri. Leo tutaenda kumtafuta huyu baba yako. Nikwambie tu binti mzuri, baba yako tukimkosa na makazi ya hapa utayakosa. Hakikisha akili yako inakaa sawa kupita sehemu zote wewe na babako mlipita, na hata ikiwezekana unipeleke hata kwa wewe mama yako. Akukubali akukatae, mimi nakuacha. Nakwambia tu, mimi nakuacha.
Sawa anko, mimi naamini Mungu atatusaidia, tutampata.
Tuondoke.